أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر يا رب العالمين. عوناك يا لطيف يا معين يا ذو الجلال والإكرام. He Allah, tunakuomba utakabal amali zetu. He Allah, tunakuomba utakabal sadaka zetu. He Allah, tunakuomba utakabal ibada zetu. He Allah, tunakuomba unadhimishe mipango yetu. Tunakuomba ya Rabbi umpe hikma na ilma na hikma na maarifa spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba ya Allah umpe afya njema. Tunakuomba ya Allah umwepushe na shari za viumbe vyako. Tunakuomba ya Allah umnyanyue mamlaka yake aweze kufikia mahali ambapo wewe unaporidhia. Aendelee kuliongoza bunge letu la Jamhuri ya Muungano kwa hikma na maarifa au unairidhia. Ee Allah, tunakuomba umpe kipaji baina ya viumbe vyako na wabunge wote waweze kumsikiliza, aweze kutuongoza tufikie malengo yetu. Tunakuomba he Allah udumishe amani katika nchi yetu. Tunakuomba he Allah uzidishe utulivu katika nchi yetu, utukinge na wenye kutuletea machafuko katika nchi yetu. Tunakuomba ya Allah utukinge maradhi makubwa na madogo, utuepushe na kila aina ya balaa katika nchi yetu. Tunakuomba ya Allah akram al-akramin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, dammir a'daka wa a'daa din, warhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Shukrani sana. Meza kuu. Baada tu ya kutoka pale sisi tutaketi, mada ya kwanza inaanza. Baada tu ya kuketi, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa mtabaki hapo, wenye mada mbaki, hao wawakilishi wanatosha kumsindikiza. Mgeni rasmi ndivyo anavyotoka kwenye ukumbi huu wa Tughimbe leo tarehe 15 mwaka huu 2023. Naomba tuketi.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa Kaimu Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Hamisi Mataka, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir! Takbir! Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia sisi watu wa nyanda za juu kusini kuandaa kongamano la pili baada ya lile la kitaifa. Lakini pili ni ushukuru uongozi wa BAKWATA Taifa kwa kutuletea jambo hili ambalo sisi kama makadhi tunaona ni jambo muhimu sana na ni wakati mwafaka kulijadili. Lakini tatu ni washukuru wahudhuriaji wote kwa kujitoa na kuja, na kamati yote hususan secretariat ambayo mimi nimeiongoza katika kufanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Ndugu zangu, mada niliyopewa mimi ni kwamba ndoa kwa mujibu wa Uislamu. Ukiangalia mada hii inatakiwa muda mrefu, lakini tutaenda haraka kwa sababu lengo ni utafiti na utafiti ni kuamsha hisia kisha watu waweze kujadili. Jambo la kwanza ambalo tunaenda moja kwa moja kwamba tunapozungumza ndoa kwa mujibu wa Uislamu, ina maana kuna maneno mawili makubwa. Jambo la kwanza ndoa, alafu pili Uislamu. Sasa tukienda kwenye ndoa moja kwa moja ni kwamba ndoa ni makubaliano ya hiari ya mwanamume na mwanamke. Makubaliano hayo ni ya kisheria ambayo wanataka kuishi kama mume na mke. Lakini ukija kama Uislamu, kwa sababu imeitwa ndoa Kwa mujibu wa Uislamu, Uislamu ni nini? Uislamu ni kunyenyekea na kutii yale yote aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alislamu huwa alkhudhu' walinqiyad lima jaa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Uislamu ni dini ambayo ni unyenyekevu na kutii yale aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi Uislamu una misingi yake, na misingi yake ni mikubwa miwili ambayo ni Qur'ani na Sunna. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka, yani ndio anamaliza risala yake, ujumbe ambao ndio anaondoka, alisema taraktum fikum shay'ain lan tadhillu ba'di abadan kitabullahi wa sunnati, kwamba nimekuachieni vikubwa viwili, hamtopotea baada ya hapo, navyo si vingine ni kitabu cha Mungu na suna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Uislamu ni kunyenyekea na kutii aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa misingi yake ni Qur'ani na Sunna, basi kile ambacho Qur'ani imeamrisha inatakiwa kukitii, na hilo akasema Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile analokuleteni mtume lishikeni, lichukueni, na lile analokukatazeni liacheni. Kwa hiyo dini ni maamrisho na makatazo. Ndugu zangu wana kongamano, katika Uislamu ni kwamba kile ambacho kimeamrishwa ukifanya na kile ambacho umekatazwa ukiacha, basi hiyo ndiyo inaitwa ibada. Ibada ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Kwa hivyo basi, kwa kuwa hilo ndio hivyo, ndoa ina nafasi gani katika Uislamu? Ndoa, ndugu zangu, jambo la kwanza, ndoa kwa mujibu wa Uislamu ni ibada, na sio ibada tu, ni ibada tukufu sana katika dini ya Kiislamu. Na ndoa kwa kuwa ni ibada tukufu katika Uislamu, maandiko yanatuonyesha kwamba ndoa ni ibada tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawaambia, ya maashara shabab man istata'a minkumul baa falyatazawwaj, enyi vijana, yule ambaye ana uwezo na aoe. Kwa hiyo ameamrisha hapa. Kwa hiyo kufanya ndoa ni kufanya ibada, na ibada ya ndoa ni ibada tukufu. Ndugu zangu wana kongamano, kwa kuwa ndoa ni ibada tukufu, hakuna ibada yoyote katika Uislamu isipokuwa ina masharti, ina nguzo na ina vitenguzi vyake. Kwa hiyo ndoa nayo ina nguzo zake. Ili iwe ndoa katika Uislamu kuna nguzo. Nguzo za ndoa, nguzo ya kwanza anatakiwa apatikane muoaji na muolewaji. Nguzo ya pili anatakiwa apatikane walii ambaye ni msimamizi wa binti katika kuoa. Lakini nguzo ya tatu anatakiwa apatikane mashahidi, na nguzo ya nne inatakiwa lipatikane tamko. Kwa hiyo ndoa ya Kiislamu haiwezi kutimia isipokuwa kwa nguzo zake nne. Ikivunjika moja ya ndoa hizo, ya nguzo hizo, ndoa hiyo inakuwa haijatimia. Kwa mfano, baba akakaa na kijana wa kiume na mtoto wake, wakakaa wakafungishana ndoa watu watatu. Katika Uislamu hiyo ndoa haijatimia kwa sababu hakuna mashahidi wa kushuhudia hivyo. Lakini vile vile, kwa mfano, umeambia nendeni mkakae, bila kupatikana swigha lile tamko, ile ndoa inakuwa haijatimia. Kwa hiyo ili ndoa iweze kutimia lazima vigezo na masharti yatimie. Ndugu zangu, kwa kuwa ndoa ya Kiislamu ni mkataba wa hiari wa watu kwenda kuishi kama mume na mke, katika Uislamu ndoa ina maandalizi, na maandalizi ya kwanza ya ndoa wanatakiwa wayaanze wazazi. Wazazi katika Uislamu, kila mzazi ana wajibu wa kuandaa mtoto wake kuja kuwa mume mwema, na kama ni mtoto wa kike kumwandaa kuja kuwa mke mwema. Hii ni jukumu la wazazi, na hili Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, alimu auladakum, Wafundisheni watoto wenu bithalathati khiswali, mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza, hubu nabiyukum, kumpenda mtume wake, lakini vile hubu ahlu baitihi, ahla baitihi, na kupenda watu wa nyumbani kwake, wa hubu wa qiraati alquran, na vile vile kusoma Qur'an. Kwa hiyo mtu akisoma Qur'ani atakuwa na mafunzo ya namna gani ndoa inakwenda. Akimpenda mtume ataweza kufuata yale aliyofundisha mtume katika ndoa, na vile vile akiwapenda watu wa nyumbani kwake atakuwa hapendi kuwaangusha watu wa nyumbani kwake, na hususan watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika kongamano, baada ya kujua kwamba ndoa inatakiwa watu waandaliwe, lakini pia ukishaandaa katika Uislamu kuna suala sasa ndio watu wanauendea mchakato wa ndoa. Katika kuuendea mchakato wa ndoa kwenye Uislamu tumefundishwa kufanya uchaguzi sahihi. Sisi katika Uislamu tunaamini kwamba sio kila mwanamke anastahiki kuwa mke, vile vile si kila mwanamume anastahiki kuwa mume. Ili mtu aweze kuwa mume sahihi kuna vigezo na masharti, na ili aweze kuwa mke sahihi kuna vigezo na masharti yake. Sasa masharti ambayo yamewekwa katika Uislamu kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna masharti. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanaume akasema, takhayaru linutfikum wa ankihul akfaa, chagueni sehemu ya kuweka mbegu zenu za uzazi, lakini vile vile chagueni kufu, chagueni watu ambao mnalingana lingana. Mheshimiwa Spika wakati anazungumza hapa alitoa mfano akasema kwamba kwa mfano mtu wa mjini na mtu wa kijijini wana tofauti kubwa sana ya mitazamo na maadili. Je, wakija wakikaa pamoja huoni kwamba kuna kitu? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amelisema suala la kufu, na suala la kufu ni mtambuka. Kuna kiwango cha umri ndani yake, kuna kipato, kuna mazingira na namna watu wanavyoishi. Kwa ndugu zangu, katika kongamano, jambo la kwanza Mtume akatufundisha kwamba tuchague nani wa kumfanya mke na nani wa kumfanya mme. Lakini baada ya hapo, wazazi ambao ndio wanayeidhinisha ile ndoa kufanyika, nao wamepewa nafasi. Kwa mfano, wazazi wa mtoto wa kike, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha jaakum man tardhauna khulqahu wa dinahu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mmeridhika dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Kwa maana kwamba na wazazi nao wana nafasi katika jambo hili. Ndugu wanasemina, ndugu wanakongamano, katika jambo muhimu ni kuchagua nani ambaye anafanywa mke. Lakini ukija katika mwanamke anayefaa kufanywa mke, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza maneno mafupi sana. Akasema huolewa mke kwa sifa kubwa nne: kwa mali yake, kwa uzuri wake, na vile vile kwa nasaba yake. Mtume akafundisha kwamba chagueni mtu mwenye mwenendo mzuri wa dini. Kwa hiyo utaona kwamba mtu akiwa na mwenendo mzuri wa dini ndio tumepewa kipaumbele cha kumchagua. Baada ya kuangalia namna ya uchaguzi, twende katika kipengele namna ya kuishi katika Uislamu. Kwa kuwa mada yangu ni kuzungumzia ndoa kwa mujibu wa Uislamu. Katika Uislamu tumefundishwa vile vile namna ya kuishi baina ya mume na mke. Sio mtu aishi anavyotaka. Ndoa ni ibada, anatakiwa aishi anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatufundisha Mwenyezi Mungu kwa kutuambia kama vile anaielekea jinsia ya kiume, akasema waashiruhunna bilma'rufi, ishini nao wanawake hao kwa wema, ishi nao vizuri. Akasema fa in karihtumuhum hunna, mnaweza mkichukia kitu, faasa an takrahu shay'an waj'alillahu fihi khairan kathira. Muishi na wanawake vizuri. Unaweza ukachukia jambo kwa mwanamke, lakini Mwenyezi Mungu akawa ameweka jambo kubwa sana kwa mwanamke huyo. Ni wanawake wangapi wasio na mvuto mkubwa, lakini wametoa viongozi wakubwa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha hilo. Lakini ndugu zangu, katika hilo hilo suala la kuishi vizuri, Kila mwanamme amepewa wajibu wa kuiongoza familia yake kidini. Na ndugu zangu, kwenye hili ndipo ambapo tunakosea sana, na ndio mitihani ya ndoa nyingi tulizonazo, kwamba watu wengi hatuishi na wake zetu au na familia zetu kidini. Yanapotokea matatizo ndio tunawakumbuka viongozi wa dini. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu katika kuishi ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwenu kwa watu wangu wa nyumbani. Kwa kumalizia, ilikuwa twende mbele kidogo tuingie katika migogoro katika Uislamu inapofika, lakini kutokana na muda, wa ila huna kafal makal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, huyo alikuwa ni mtoa mada wa kwanza, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa. Kwa hakika ametumia dakika 13, ametubakizia dakika 2 kwa ajili ya mshereheshaji. Naomba sasa kwa ridhaa ya meza tuende mada namba 2. Tukifika namba 3 tutafanya mjadala kidogo. Kwa hiyo na mada namba 2 anakuja sasa na mada ya changamoto na sababu za kuvunjika kwa ndoa, na mwasilishaji wa mada anatoka dawati la jinsia na watoto, polisi afande.
Za kuvunjika kwa ndoa. Nitaenda moja kwa moja changamoto zinazosababisha kuvunjika kwa ndoa. Dawati la jinsia tunashughulikia kesi zote zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Changamoto tunazokutana nazo ni wengi wanafika mahali wanataka kuachana kwa sababu hizi ambazo nimeziainisha. Vitendo vya ukatili wa kijinsia vikikithiri kwenye ndoa. Vitendo vya ukatili wa kijinsia, mfano wa vitendo hivyo ni ukatili wa kisaikolojia. Huu ukatili wa kisaikolojia kwenye ndoa unafanyika sana, na inapofika mahali mtu anafika anashindwa nini afanye, anaona ni bora niachane. Mfano, unaambiwa maneno magumu, we mwanaume suruali, huna lolote unaweza kunisaidia, na pesa nitawatunza watoto wangu, nitafanya kila ninachoweza, sikuhitaji. Lakini na mwanaume anaweza kumwambia mwanamke, huna thamani, sio hadhi yangu, wacha nikatafute wengine. Ni maneno ambayo yanamuumiza mtu na yanaharibu afya yake ya akili. Anaanza kuwaza, kwa hiyo mimi sina thamani, kwa hiyo ni bora niachane na hii ndoa. Kwa hiyo pale amekuwa amefanyia kitendo cha ukatili ambacho kinampelekea sasa anaona ni bora ni hii ndoa ivunjike, sioni sababu ya mimi kuendelea na hii ndoa. Ni kwa sababu tu yale maneno magumu aliyoambiwa na mwenza wake na akashindwa kuyatafutia ufumbuzi kwamba kwa nini zinakuwa nyingi, afya yake akili inavurugika. Ikivurugika anaona bora tuachane. Lakini kuna huu ukatili wa kipigo. Wanaume wanapigwa, wanamwagiwa maji ya moto. Mtu anafika mahali anasema cha kufia nini, ni bora niachane. Lakini wanawake nao wanapigwa, wanakuja amevimba uso, amevunjika. Tunaona hadi kwenye matv watu wamekata mikono. Anafika mahali anasema kwani shida nini? Ni bora tuachane. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu au ndizo sababu ambazo zinasababisha ndoa kuvunjika au watu wakaachana. Lakini kuna ukatili wa kingono. Ukatili huu wa kingono endapo unafanywa na mtu akaona sasa imekuwa kero kwake, sio starehe tena, mtu anafika mahali anasema ni bora tuachane. Lakini kuna ukatili wa kiuchumi. Mtu anafika anakwambia mimi sitaki ufanye kazi zozote, na wewe unaona kwamba una uhitaji wa kufanya zile kazi. Sasa ukiona haya yamekuwa yamezidi na huwezi kuyatafutia ufumbuzi, na yule anayekufanyia haya anakufanyia kwa lengo la kukukatili, mwisho wa siku unaona ni bora Ndoa hii ivunjike. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambazo tunakutana nazo, na watu wanafika mahali wanasema sitaki kuendelea na hii ndoa kwa sababu ya vitendo vya ukatili vilivyokithiri. Wale wanaopigana wanapigana kweli kweli. Mtu anafika mahali anaona nitakufa sasa kwa ajili ya ndoa, hapana. Anafika mahali anasema mimi ni bora niachane na hii ndoa. Lakini kuna swala lingine la kipato. Imefika mahali wakati watu wanaoana walikuwa wana kipato kizuri tu, lakini bahati mbaya au nzuri kipato baadaye kikawa kimepungua. Hii inakuwa ni shida kubwa. Ni jana tu nimetoka kuongea na wanandoa wawili ambayo wakati wanaoana ndoa ilikuwa iko vizuri, kipato kilikuwa kiko vizuri, lakini wakati wanaendelea mmoja kipato kikapungua. Dharau anazozipata kwenye ndoa, inafika mwanaume anaongea, analia, amekata tamaa, anasema kwani nini? Kwa nini mimi nina thamani gani ya kuishi? Sasa hivi sina pesa, sionekani kama ni wa thamani. Sasa yule aliyepata kipato kikubwa labda kwa kipindi hicho, naye anaona pesa yake ndo kila kitu kwake, anasahau misingi ya ndoa ya kwao ilivyoanza tangu mwanzo, kwamba watakuwa katika shida na raha, watakuwa wakisaidiana. Sasa anaona mwenzie hana thamani tena, anaona mwenzie sio mtu, anasema haleti matumizi kwa watoto. Lakini mtu anakwambia mimi mshahara wangu ninaopata ni 190,000, hebu niambie katika hiki ninafanya ABC, lakini mbona sionekani? Basi mimi ni bora tu hii ndoa iwe imeishia hapa. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa sababu ya kwamba kwa sababu ya kipato mtu anaamua kumfanyia vitendo vya ukatili mwenzie, au anaamua kuachana na ile ndoa iweze kuondoka. Lakini kuna hii kutelekeza familia. Kutelekeza familia, mtu anafika mahali ameacha familia yake, amekengeuka, yani wala hajui kwamba kuna watoto wako pale, wanatakiwa matunzo, wanatakiwa wathaminiwe, wanatakiwa wajaliwe, wapate yale mahitaji ya msingi, chakula, mavazi na malazi. Mama anahangaika au baba anahangaika peke yake, wakati yule mwingine mwenza wake ambaye waliwatafuta wale watoto hataki kushirikiana naye. Mwisho wa siku wanaamua bora hii ndoa ife ili nijue niko peke yangu, naendelea na maisha ya kwangu na watoto wangu, huko mbele tutajua. Lakini kuna makundi, mtu anaamua kujiingiza kwenye makundi ambayo yanakwenda kumpa elimu tofauti na ile aliyokuwa nayo mwanzo. Mfano, anaanza kutamani kuwa na mume wa aina fulani, anatamani kuwa na mke wa aina fulani kwa sababu tu wenzake wana maisha fulani. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea zile ndoa zikaweza, hiyo ndoa inaweza ikavunjika kutokana na hayo, kwa sababu mwanaume hataki hayo makundi uliyoko nayo wewe mwanamke, au mwanamke hataki yale makundi ambayo wewe umejiingiza, ambayo yanataka maisha fulani na yeye hana. Tunaona hii teknolojia ambayo mheshimiwa alisema kwamba unaanza kuiga maisha ya wale watu wa kwenye mitandao, unadhani ndio maisha ya uhalisia, unasahau misingi ya ndoa yako ilivyoanza na ilichukua inakitaka. Lakini kuna ndugu wa karibu. Ndugu wa karibu wamekuwa wakisababisha ndoa zikaachana, ndoa zikavunjika. Kuna bondi ipo kisaikolojia. Mtoto wa kike ni rafiki wa baba na mtoto wa kiume ni rafiki wa mama. Hasa ile bondi ambayo ilikuwepo tangia wakiwa watoto na inakuwa miaka 0 mpaka 6. Sasa wazazi wanapofika watoto wao wameoa, wanataka ile bondi waiendeleze. Yaani mama mkwe anaona kwamba huyu mtoto wa kiume mtoto wangu wa kiume, mwanamke aliyemuoa hawezi akamwangalia vizuri, hawezi kupika chakula vizuri, pale lazima italeta mgogoro, kwa sababu yule mwanamke naye anaona kwamba yule mume aliyemuoa ni mume wa kwake peke yake. Endapo ndugu ataingilia kuleta ukaribu wowote, yule naye analinda ile bondi yake. Anapolinda tayari misuguano inatokea. Mwisho wa siku hii ndoa inafika mahali inaachana kwa sababu tu ya ndugu. Na sehemu nyingine niweze kusema kwamba kuna hii migogoro ya ndoa. Watu hawajapata elimu vizuri ya masuala mazima ya ndoa mapema kabla ya ndoa kuanza. Yaani Watu wamekurupuka tu, wamekutana mitandaoni kwenye Facebook, na kupenda na kupenda, mwisho wa siku wamekuja wameoana, lakini hajui tabia za mwenzake vizuri, hajui kule mwenzake alikotoka chimbo lake likoje. Mwisho wa siku yule anataka afanye hivi na huyu anataka afanye hivi, wanajikuta wameingia kwenye migogoro. Mfano nikitolea labda ndo kama hivyo, mimi labda kwetu ni mtoto wa kwanza na wadogo zangu wanaonitegemea. Ninapoamua kuja nao pale nyumbani kwa mume wangu nilikoolewa, inaanza kuwa vurugu. Mume hataki ndugu zangu. Kwa hiyo msuguano huu ukiendelea, mwisho wa siku naona kwani shida nini? Ni bora nibaki peke yangu, huyu hawezi kunitenga mimi na ndugu zangu. Kibaya zaidi, kuna wengine wameolewa tayari wana watoto wamewakuta kwa mume au amekuja nao alizaa huko kabla ya kuolewa. Yule mume au yule mke hataki wale watoto wawepo pale nyumbani, anamhitaji yule mke, lakini wale watoto wake hawahitaji. Hii inatupeleka kufikia kwenye mgongano, mgogoro mkubwa wa ndoa. Mgogoro huu utakaposhindwa kuamuliwa vizuri, tunapelekea sasa hii ndoa inaenda inavunjika. Mtu anaona kwani nini na vitu kama hivyo, anaona bora niachane niende nikaishi na ndugu zangu. Lakini kama hii elimu ya ndoa watu wangekuwa wanaipata vizuri, kwa nini umeamua kuoana? Kwa nini nyie mmeamua kuoana? Misingi ya ndoa iko hivi na hivi. Jithamini wewe, mthamini na mwenzio. Jitambue wewe ni nani. Kama ni mke, wajibu wako ni upi? Kama ni mume, wajibu wako ni upi? Kila mtu ajue wajibu wake na ausimamie, na tuheshimiane, tuthaminiane. Haya matatizo yote ambayo yanaonekana kama ni matatizo yanaweza yasiyo matatizo, kwa sababu tu ya kuthaminiana na kujienzi wewe mwenyewe. Endapo unaamua kuachana leo, madhara gani yatatokea? Yaani watu hao wapate muda wa kujiuliza kwanza, madhara ya kuachana ni yapi? Faida za kuachana ni zipi? Na wakishajua faida na hasara, waweze kuzipima uzito wake. Ipi ina uzito zaidi? Kuachana ni uzito zaidi au kuishi kuendelea na hii ndoa na tukakaa tukayaongea haya, kwa sababu hakuna linaloshindikana. Kama tuliweza kukubaliana tukakaa pamoja, kwa nini leo tushindwe kukubaliana kulimaliza hili tatizo letu? Mwisho wa siku wanaamua kuachana. Kwa hiyo kama watu watakuwa wanapata elimu vizuri, itasaidia kwamba hizi ndoa hazitafika mahali zinaachana, na sasa imekuwa sasa kama unapita mwangwi mkubwa, kwa nini ndoa zinaachana? Kwa nini ndoa zinaachana? Kwa hiyo ifike mahali watu tujitambue. Lakini kuna swala zima la tabia. Tabia nazo watu wanapozaliwa anakuwa tabula rasa, kwamba anakuwa empty kwenye brain, ila mazingira, malezi anayokulia na vitu kama hivyo vinaweza vika impact ubongo wake, vikajaza vitu kwenye ubongo, na ile inaweza ikajikuta kwamba kuna mtu amelelewa mazingira ambayo watu kuachana ni kitu cha kawaida, naye akaona ni tabia ambayo ni njema kwake akaiishi. Yaani wewe mzazi unaweza ukawa unalea watoto wako vizuri, lakini kwa sababu wewe ni shehe, kwa sababu wewe ni kiongozi kwenye jamii ile, kuna watu wanaokuja pale kuleta zile kesi, inaweza ikaathiri watoto wako ambao wamekuwa wakisikiliza, wakiona vile vitendo kwamba mama fulani na baba fulani wamefika hapa leo, walikuwa wanagombana, na wewe ukashindwa kuwa na hekima kuamulia zile kesi kwenye eneo zuri, ukaenda kusikilizia nyumbani. Kwa hiyo yule mtoto anaathirika na yale anayoyaona. Kwa hiyo tayari mazingira yale yameshamjengea mtoto kwamba haya maisha ya kupigana, haya maisha ya kufanyana vitendo vya ukatili, haya maisha ya kuachana, maana mwanamke pale au mwanaume anaweza ni bora tu tuachane bwana, kwani nini? Yule mtoto akanasa. Anaponasa yale inaenda kumwathiri yeye kisaikolojia. Wewe unaweza kuwa umepitiwa, hujatoa elimu nzuri, kumbe yeye akanasa yale mabaya ambayo ni ya kuachana tu, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo anajikuta tabia yake ameijenga kwenye hayo. Au wengine, wazazi wengine kuachana wao sio shida, Kugombana mbele ya watoto wao sio shida, wale watoto wanapata yale. Lakini tunapoachana tusiwe wa binafsi, kujiangalia sisi wenyewe, tuangalie na wale watoto wanaotuzunguka, kwamba na endapo tutaamua kuachana, endapo tutaamua kufanya ukatili huu tunaoendelea kufanyiana mume na mke, madhara makubwa yanayowapata ni wale watoto. Kwa hiyo kaa tayari ukijipima na ukichambua kwamba endapo naamua leo kuachana, hawa watoto nawatengeneza kwenye mazingira gani? Ile bonde ambayo ipo ya mtoto wa kike kuwa rafiki wa baba, je, ninaitimiza? Yani kwamba unapoachana yule mtoto wa kike anatamani uwepo wa baba pale nyumbani, lakini wewe mama kwa ubinafsi wako umejiangalia wewe binafsi ukaondoka na watoto wako wote. Na kibaya zaidi, tunapoachana au tunapoamua kuvunja ndoa, tunataka kukomoana. Pale kwenye kukomoana hatukomoani sisi, tunaowakomoa ni wale watoto, kwa sababu yule mtoto anatamani amuone baba, amsikie baba, au anatamani amuone mama au amsikie mama kila wakati. Wewe unatengeneza hata mazingira ya mama na mtoto wasio wanawasiliana, au baba na mtoto wasio nawasiliana, ukijua kwamba nimemkomesha yule, kumbe hujamkomesha mumeo au mkeo, umekomesha mtoto wako, kwa sababu utakuwa umemwathiri kisaikolojia, afya yake ya akili haitakuwa sawasawa, kwa sababu tu wewe ulijiangalia mwenyewe na ukaangalia ubinafsi wa kwako, kujiona kwamba wewe ndio unaona kwamba ukifanya vile unapata relief, unasahau unayemwathiri ni mtoto wako. Nashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Inspector Loveness kwa naomba niingie mada namba 3. Mada namba 3 inakuja kutolewa na Verus C. Rwetembula. Huyu ni hakimu mkazi mwandamizi na mada yake inazungumzia ugumu na changamoto katika ndoa inayotaka au iliyovunjika. Shehe wangu, karibu sana.
Asante sana Kaimu Mufti Mkuu wa Tanzania, Shehe wa mkoa wa Mbeya, mashehe wote mlioko hapa, viongozi wote wa serikali na vyama mliopo, assalamu alaikum. Kama mlivyotambulishwa, majina yangu naitwa Verus Cornel Rwetembula, ni hakimu mkazi mwandamizi na nafanya kazi ya usaidizi wa sheria wa jaji Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Kwa hiyo mada ambayo ilikuwa wameomba katika kongamano hili mahakama iweze kuwasilisha ilikuwa ni ugumu na changamoto inazokutana nazo, yani mahakama inazokutana nazo katika ndoa inayotaka kuvunjika au iliyovunjika. Ilikuwa ni mada kidogo yenye changamoto vile vile, yani ni mada inahitaji kusema ugumu na changamoto, ila nayo ina changamoto kwa sababu mahakama kama chombo cha utatuzi wa migogoro katika swala la ndoa huwa haijui ugumu wa wale wanaotaka kuvunja ndoa, ila inakuta wale walioachana au ambao tayari wameshaona sasa sisi hatuwezi kuendelea kuishi pamoja. Nitaeleza huko mbele. Naomba nianze na utangulizi. Ni ingawa wengine walikuwa wameshaongelea kuhusiana maana ya ndoa, ila na mimi natoa sasa kisheria. Kifungu cha 9 ya sheria za ndoa za Tanzania ambayo ni sura ya 29 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 inasema kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke wenye lengo la kuishi pamoja katika maisha yao. Wenye lengo la kuishi pamoja katika maisha yao. Kwa hiyo sio unachukua leo unaacha leo, au unachukua leo unaacha kesho nasema ni ndoa. Hiyo sio ndoa. Tunataka watu wao wamekubaliana kwa hiari wakitaka kuishi kwa pamoja milele, ambacho lakini tunasema kwamba milele ndio hiyo yani baada ya kifo sasa, kwamba kifo ndio kiwatenganishe. Aina za ndoa ambazo zinafahamika kisheria ziko mbili.
Ndoa ya mke mmoja, mwanaume mmoja na mke mmoja, na ndoa ya mume mmoja na wanawake wengi, kuanzia wake wawili na kuendelea, ambazo moja inaitwa monogamous, nyingine inaitwa polygamous. Na njia sasa za kurasimisha au ni njia gani wanandoa wanaweza kaingia? Wanaweza karasimisha ndoa zao katika aina nne. Aina ya kwanza, unaweza ukarasimisha kwa kutumia dini ya Kiislamu. Aina ya pili, dini ya Kikristo. Aina ya tatu ndo zile tunaita ndoa za bomani, kwenda bomani au tunaita civil marriage. Na aina ya mwisho ni ya kimila. Watu wana mila zao, wameamua kwamba sasa sisi tutatumia mila zinazotuongoza katika jamii yetu, basi tutakuwa wanandoa. Sababu zinazoweza kupelekea ndoa kuvunjika amemaliza sasa hivi, lakini mimi natoa zile ambazo kama mahakama, ili uletewe wanandoa wanalalamika, na wewe ujiridhishe kwamba ushahidi wanaoutoa hawa wanandoa lazima uwe unagusa vipengele vifuatavyo. Hivi vimetolewa chini ya kifungu 107 kifungu kidogo cha pili kuanzia A mpaka F. Inasema kwamba iwapo kuna ugoni, kwa kweli kama wanandoa wamekuja pale wakaonesha au wakathibitisha kweli kulikuwepo ugoni, mahakama itatoa talaka. Upotofu wa kijinsia, hiyo sitaingia kwa undani zaidi, ameshaeleza aliyetangulia sasa hivi kwamba kuna wakati mwingine kwenye ndoa baba au mama anakuwa ana tabia ambazo sasa ni potofu katika jinsia yake. Kingine ni ukatili, naye ameizungumzia, sitaenda undani. Kutokujali, naye ameizungumzia, ndio hiyo kama ina muundo kama kutelekeza, lakini kutelekeza na kutokujali ni vitu viwili tofauti katika sheria. Kutelekeza katika sheria tunasema unaondoka nyumbani, unamwacha kabisa mama, au kama ni mama anamwacha baba, harudi tena, hiyo tunaita kutelekeza. Lakini kutokujali, unaweza ukaona mle mle ndani, lakini hauna uhusiano wowote mzuri baina ya mke au mume, yaani wale wanandoa hawana uhusiano kabisa. Na sababu nyingine ni kujitenga au kifungo. Umefanya kosa, umeenda mahakamani miaka 5, lakini kosa lenyewe linaonekana hiyo miaka 5 sawa umeenda, ila kuna jambo ni gumu sana. Mwanamke anaona huyu ni mwanaume amefungwa hiyo miaka 5, mimi nabaki miaka 5 namsubiri, alafu anarudi tunaungana. Hapana, hii akija mahakamani, mahakama inaweza ikasema kwa kweli tunakupa talaka, nenda. Kama au kifungo cha maisha hivi, mama kaolewa, baba anaenda kufungwa maisha, anaendelea pale nyumbani, ameolewa na nani tena? Ile ndoa ni ya nani? Na mwanaume hajafa. Kwa hiyo yeye atakuja ataomba talaka, naweza akapewa. Kuna kubadili dini, nayo ni sababu ambayo ikiletwa mahakamani, mahakama itaipokea na inaweza kutoa talaka. Mlikubaliana wakati mnafunga ndoa, nyie dini yenu ni Waislamu, nafika kule mwingine anasema sasa, hapana, mimi nahamia upande mwingine. Pale ndoa kwa kweli nakuwa haipo tena. Ugonjwa wa akili, ikithibitika kwa kweli mtu kaumwa na ugonjwa ule umemweka, yani tunasema out of mind, hawezi kuelewa chochote kwenye masuala ya ndoa, na amekuwa labda wengine wanaumwa ugonjwa wa akili mpaka wanahama nyumbani, wanaenda kuwa wale ambao tunawaona bahati mbaya huko mitaani, tunasema ni kichaa, labda kawa kichaa. Sawa, kuna yale maneno ambayo alikuwa anasema mmekubaliana kwamba mtaishi katika shida na raha, lakini ile raha na shida inakuwa ni ngumu zaidi ya kumwangalia mwenzako tu, wewe haujafa, yeye amekuwa kichaa, na wewe uendelee pale kumtunza kichaa kama mume au mke. Unaweza ukaamua kwamba basi naenda mahakamani itoe talaka. Mnaona kwamba hizo sababu kidogo zimekaa kisheria sana, sio kwamba wote ambao wanaishi na vichaa wanakuja mahakamani, hapana. Lakini kama kweli mume wako au mke wako amekuwa kichaa na umeona kwa kweli hauwezi ukaendelea naye, unaweza ukaja mahakamani. Sasa mada ambayo ilikuwa inatakiwa seme ni kwamba ugumu, changamoto mahakama inazokutana nazo katika watu wanaotaka kuachana au Walioachana. Kimsingi tu niseme kwamba mahakama haipati ugumu wowote wakati watu wanataka kuachana au wakiwa wameachana, kwa sababu mahakama inachotakiwa kukifanya na ilichopewa na sheria kukifanya ni kwamba watu wenyewe kwa hiari yao wamefanya usuluhishi umeshindikana. Kwa sababu nitaelezea kidogo huku, mahakama haifanyi usuluhishi. Mahakama, njooni mahakamani kwa kusema naomba talaka, na nitaeleza kuna talaka au talaka zinakuweje. Kwa mfano, hiyo ni changamoto ambayo nitawaeleza, ila sio ugumu. Nini ugumu au mahakama inayoona kama ni ugumu au changamoto ni zile swala ya kisheria, hasa kwa wale wanandoa au wadaawa. Sisi tunawaita wadaawa parties. Huyu ni mdai anataka talaka, huyu labda anaipinga talaka. Sasa hawajui sheria ya Tanzania inasemeje katika kwenda kufungua talaka au kesi ya talaka. Ndo pale tunasema kuna changamoto, ila sio ugumu katika maana halisi kwamba sasa utaikuta mahakama mpaka imeweka vikao kwamba kwa nini watu fulani wanaachana, kwa nini mtu fulani imekuweje. Haipo huo ugumu. Basi changamoto ambazo nimeziainisha ni chache tu. Kitu cha kwanza ni ile umri wa ndoa inayotakiwa kuvunjwa na mahakama. Watu wameingia kwenye ndoa leo, ndani ya mwaka mmoja wameona kwa kweli ile ndoa haifai tena, wanataka waje mahakamani ivunje. Kutokana na sheria niliyokuwa nimeshawatajia ya ndoa, hairuhusu mahakama kuvunja ndoa iliyodumu kwa chini ya miaka miwili. Kuanzia miaka miwili njoo mahakamani uombe talaka, ndio tutasikiliza. Chini ya miaka miwili, na maana hata kusikilizwa hautasikilizwa. Ndio pale wanasema kesi imefukuzwa au imeondolewa, haijasikilizwa hiyo, ni kwa sababu umeileta kabla ya muda. Lakini kingine ambacho tutakiwa kujua ni kwamba wakati unavyoiletea mahakama iweze kutoa talaka, tunasema kuwepo sababu ambazo mahakama ikizipima itasema ndoa imevunjika pasipoweza kurekebishika. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo ni changamoto tu za maisha, mahakama itajiweka mbali kutenga au kutoa talaka katika kesi ambayo wanaona kwamba, yani kama alivyokuwa amesema mtangulizi wangu hapa, anasema wewe unakaa tu unasema mimi sasa naona kama nimekuchoka, alafu nataka uje mahakamani useme mimi naomba talaka, mume wangu nimemchoka, au mwanaume anasema naomba talaka, mke wangu nimemchoka. Umemchoka sio sababu ambayo mahakama itasema hii ndoa imevunjika pasipoweza kurekebishika, ila inaweza ikawapa mbinu nyingine ambayo ni pamoja na usuluhishi. Kuna vyombo vya usuluhishi sasa nizungumzie. Katika changamoto ambayo inapitia tena mahakama ni vyombo hivi vya usuluhishi. Vyombo vya usuluhishi ni vingi, ila mimi nitataja kwa ajili tu kwamba mvitambue kwamba BAKWATA ni chombo kimojawapo kilichoainishwa na sheria ya ndoa ya Tanzania kama chombo cha usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Huko sitazungumzia sana kwenye changamoto ninazotaka kusema. Nataka nizungumzie yale mabaraza sasa. Kuna mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, na haya mabaraza yalitakiwa yawepo kisheria na yaitwe hivyo hivyo mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, lakini bahati mbaya tumepata haya mabaraza yaliyoko ya kawaida ambayo yanatatua kesi nyingine zile za si nani kafanyeje, ndio sasa yamepewa hilo jukumu, hayatambui sheria inasemeje kwenye usuluhishi. Kumbe swala la kusuluhisha sio mtu aje pale asema, unamuita sasa, amekuja labda baba, nimekuja mke wangu pale anakuwa ananinyima unyumba, nafanya hivi. Wewe badala umuite labda usikilize changamoto za mwanamke, unafika, ehe, leta mashahidi wako, ni kwa nini unamnyima unyumba? Haya, unakosa, achana na huyu. Hayo ni mabaraza yanavyofanya. Hii sisi mahakama tunaiona kama ni changamoto, kwa sababu mabaraza yameshindwa kufanya kazi iliyokusudiwa na sheria. Sheria yenyewe ilikusudia kwamba watu kabla hawajaenda mahakamani kuomba talaka wahakikishe hivi vyombo vingine vimewareconcile, yaani wameangalia kabisa kwamba namna yoyote huyu inawezekana tukimshauri baba akaacha tabia ya ulevi, akaacha tabia fulani, anaweza akaendana na mke wake. Suluhisha hivyo sasa, angalia na usuluhishi una mbinu nyingi. Sasa hizo mbinu za usuluhishi, sheria inasema nini? Mabaraza yetu hayafanyi, matokeo yake ndio watu wanakuja mahakamani kuomba wapewe talaka. Nyingine changamoto tunayoipitia kama mahakama ni Kuna sababu nyingine ya kisheria ambayo kwa yani ilivyokataa ni kosa la jinai, lakini unakuta mtu amesema tu nakuja mahakamani kuomba talaka. Kwa mfano tunakutana nalo kwa kweli linatuumiza sana kama mahakama. Unakuta mtu anatoa ushahidi wake, kwa nini unamwacha mume wako? Nilikuwa naishi naye vizuri, lakini sasa hivi anasema kule mbele hapana, tugeuke na kwingine. Sasa hilo ni kosa la kijinai ambalo yule mama kabla hata ya kuja mahakamani kuomba talaka alitakiwa huyu mtu au ameshakamatwa na kufunguliwa mashtaka mengine ambayo ni masuala ya ni unajisi, ni unajisi. Na sheria za Tanzania zinakataza swala la kufanya mapenzi kinyume na maumbile, lakini sasa hivi watu wanakuja mahakamani wakiwa na hili lalamiko. Hili lalamiko kimsingi alikuwa linatakiwa lije kama kuomba talaka, aitumie sawa kama sababu, lakini awe tayari na huyu ameshashughulikiwa kisheria kwa mujibu wa sheria za mambo ya jinai. Sasa anakuja unamwambia, anasema hapana. Kwa hiyo kuna na hili swala la mmomonyoko wa maadili, sisi tunaona linaleta shida. Ni kweli limekuwa ni gumu sana, na sio kwa upande wa pili, ni upande huu sisi hasa wanaume ndio tumeona sasa kwamba mchezo si umekueje, umeoa mwanamke alafu unataka huyo mwanamke sasa umbadilishe sehemu ambayo kwa kweli hata kisheria hairuhusiwi, lakini na dini zote haziruhusu swala hilo. Changamoto nyingine, kuna watoto baada ya ndoa kuvunjika, kwa sababu mahakama inavyovunja ndoa inafuata vitu viwili: kusema nani alee watoto, kulea watoto na kutunza watoto ni vitu viwili tofauti kidogo. Yaani kulea tunazungumzia kuishi na mtoto, alafu kutunza ni ile kutoa matumizi. Sasa ile mahakama inapata shida kidogo pale ambapo hasa mtoto ni yule ambaye sheria amelazimisha au sheria imesema kwamba bila kuwepo sababu za msingi yule mtoto aishi kwa mama. Watoto hao wa chini ya miaka 7 au watoto wa miaka 7 na kushuka, anatakiwa kisheria inasema yule mtoto anatakiwa aishi na mama iwapo wametengana. Au wengine hatuna shida sana, kwa sababu unaweza wakaamua wenyewe tunaenda kwa baba au kwa mama, hawa ambao sheria inalazimisha. Na mama wengi kwa kweli wanapenda, hawezi akasema na achana mume wake alafu akamwachia mume wale watoto wa miaka 7 anaondoka nao. Sasa wale watoto shida wanayoenda kuipata ni kwamba wanakosa malezi ya wazazi wawili, lakini sio hilo tu, hata baba wanajitenga kutoa matumizi, kwa sababu mahakama wanavyosema huyu aishi kwa mama ila matumizi atoe baba, baba aoe mtoto na mama ampeleke mtoto, hatoi matumizi. Kwa hiyo tunamkatili mtoto katika matumizi yake. Lingine, mgawanyo wa mali. Hilo sasa ndo mahakama kwa kweli huenda ndo changamoto au ngumu ambayo mlikuwa mmesema niiseme. Hiyo ni ngumu kweli kweli. Sheria inasema ukimaliza kuwatenganisha, ukitoa talaka, walete ushahidi ni jinsi gani walichuma pamoja zile mali za kwao, alafu mahakama ugawe hizo mali. Sasa mwingine amekuja hajui hata alifanya kitu gani, ila anasema tuna nyumba tatu, tuna magari manne. Sio tu useme mna nyumba tatu na magari manne, tuambie ulichangia nini kwenye hizo nyumba nne, ulichangia nini kwenye hayo magari, ili sasa mahakama iweze kujua wewe ulivyochangia na yule alivyochangia, na wapa 50 kwa 50, na wapa 40 kwa 60. Sasa mtu anakuja tu, tuna magari manne, tuna magari matano, anasema vitu vingi, mali nyingi. Toa ushahidi, ulipateje, mlipateje? Hiyo ndio ugumu, na kwa kweli ni changamoto ambayo imebaki ikisumbua na migogoro mikubwa sasa hivi tulionayo mahakamani kwenye masuala ya talaka na ndoa ni swala la mgawanyo wa mali. Watu wengine wanakuja mahakamani wameshakubaliana kuachana, nafika ni kweli umemwacha, simtaki kabisa kumsikia, lakini swala la mgawanyo wa mali hiyo ndo kwa kweli imekuwa kazi kubwa. Sasa labda niseme ni nini sasa, nitasema au mahakama inaoneje? Ni kwamba watu wajue kwamba unavyoishi kwenye ndoa, jaribu kujua mchango wako wa kwenye ndoa na hizo mali zinazopatikana kwenye ndoa. Jua mchango wako. Mchango wako unaweza ukawa kwenye kumlea vizuri mume wako, kama ni mwanamke sasa tunazungumzia. Mume anafanya kazi, wewe mume akirudi unampokea kochi, unalea watoto vizuri, kesho asubuhi umeshamwandalia chai. Huo ni mchango mkubwa katika kuakwaya mali, yani kupata mali. Kwa hiyo mahakamani ukija ukayasema hayo, Mahakama inaona kweli ulikuwa na mchango. Cha pili ni ile sasa wote baba anaenda na mama anaenda, huyu anatafuta 200, huyu analeta 500, nao ni mchango. Njoo tuambie, mimi nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nachangia hiki. Sasa watu huo ushahidi wengi hawajui, hasa kama hawana mawakili wa kuweza kuwawakilisha. Na changamoto nyingine ni ile sasa watu kuto tofautisha ndoa na dhana ya ndoa. Dhana ya ndoa sio ndoa, ila imetambulika kisheria ili wasaidie akina mama na watoto. Lakini kuna watu wameanza kutumia dhana ya ndoa kama ndoa. Dhana ya ndoa maana yake nini? Kifungu cha 160 cha sheria ndio nimeshawatajia kinasema iwapo mwanaume na mwanamke wameishi zaidi ya miaka miwili, jamii inayowazunguka ikawatambua kama mume na mke, basi hao wanakuwa wameishi kwenye dhana ya ndoa, lakini sio ndoa, ni dhana tu. Na kwa nini tunaita dhana ya ndoa? Ni kwamba iwapo wameishi hivyo, wamepata watoto, wakapata na mali. Sasa baadaye mwanamume alishaona kabisa labda hata hiyo sheria anaijua kwamba hii sio ndoa, anaamua kukimbia na anakimbia na mali zote. Sasa huyu mwanamke na watoto waliopatikana katika kile kipindi tuwafanyeje? Ndio wanasema utakuja mahakamani, mahakama itaona kama ni dhana, ilikuwepo dhana ya ndoa kwa sababu mlitambulika na jamii kama wanandoa, na itagawanya mali kama vile mlikuwa ni wanandoa, lakini sio ndoa. Zile ndoa nilizokuwa nimewatajia au jinsi ya kurasimisha ndoa ni mara nne, sio vinginevyo. Basi mimi naweza nikahitimisha kwa kusema mahakama inathamini mno usuluhishi, haswa kwenye mashauri ya madai ya talaka, kutokana na umuhimu wake katika kulinda jamii na hadhi ya wanajamii. Haya yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa wakati huo, Mheshimiwa Jaji Fikirini, katika shauri la rufaa ya ndoa iliyokuwa imetokea mahakama ya mwanzo. Ni shauri baina ya Rosi Atanas Temba dhidi ya Alex Lole na mwenzake. Utulivu wa wanandoa huleta utulivu wa familia, hujenga jamii imara yenye amani na maendeleo. Hivyo vyombo vinavyohusika kusuluhisha migogoro ya ndoa vifanye hivyo kwa kuzingatia matakwa ya kisheria na kwa taratibu sahihi ili kujenga jamii bora. Lakini usuluhishi utakapothibitika kushindwa, basi wanandoa wanaruhusiwa kudai talaka kwa mujibu wa sheria. Na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Doktor Hakimu Mkazi Mwandamizi ndugu Verus. Mgeni wetu maalum, mada ilikuwa nzuri sana na watu walikuwa makini sana, hasa hapa mwanamke anapoenda kudai talaka mahakamani. Na pale sasa wanaume wanapokuwa kidogo zimefyetuka kama ilivyoelezwa, wanaume siku hizi nao zimefyetuka kwa mambo mengi, ili nalo pia liangaliwe, kwa sababu unaweza kusema kwamba ni chizi, kumbe ni maisha tu, mtu amempiga mwanamke anakwenda kuomba talaka na mahakama inapokea. Hiyo nalo tuliangalie vizuri. Mada ilikuwa nzuri sana na hawa ndio wawezeshaji wetu, kwa hakika walijipanga vizuri. Hongera sana bwana kwa mada yako. Tutakurudisha tena baadaye kama muda utaruhusu uendelee kuogelea hapo. Mheshimiwa wageni maalum, meza kuu, tujue kwamba mahakama haifungishi ndoa, lakini inaachanisha ndoa. Hilo nalo nimeona niliseme kabisa. Baada ya kusema haya, naomba tuingie kwenye mjadala mfupi sana. Tunao wazee wetu ambao wana experience kwenye ndoa muda mrefu sana. Wameishi muda mrefu mno. Wameishi muda mrefu. Yuko mzee wetu Sheikh Ali Suleiman Jabir. Huyu ni mzee anasema ndoa yake ina miaka 63 sasa. Dumu sana mzee. Hapo hapo nakuja na maiki, utatoa mchango wako wa dakika ndoa ya wake watatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa meza kuu, watukufu mashekhe wa mikoa na makatibu wake, watukufu mashekhe wa wilaya na makatibu wao, watukufu viongozi wote wa taasisi za serikali na taasisi za jamii, nimechaguliwa hapa kama mzee, na mzee mara nyingi anaposema wajukuu hucheka, sababu hata ulimi wake huwa unachurura churura, pengine utachurura mpaka madenda. Hiyo ndo sifa moja ya mzee. Lakini nakubali hata Qur'ani inasema kwamba ushekhe unapatikana kwa namna mbili, namna moja ya kusoma, namna ya pili ya umri. Basi ile nafasi ya umri pia na mimi nataka nizungumzie ni shekhe. Kwa nini sharia ikafanya hivyo? Imefanya hivyo kwa sababu mzee ukichukua nasaha zake kayaona mengi, wewe pengine hujazaliwa au wewe katuo ni mtoto, yeye kishayaona mambo na yashamkabili. Shekhe wangu aliyonisimamisha hapa hajakosea. Mimi mke wangu wa kwanza alifariki akiwa nimekaa naye miaka 36. Mingi sana, vijana sasa hivi hawafiki huko. Lakini vile vile hivi sasa na mke ambaye nishadumu naye miaka 43. Tupo vizuri? Tukikaa hapo ubavuni mimi na yeye, vijana sasa hivi wananiuliza, wewe bwana, hebu tupe siri, mbona wewe na bibi mpaka sasa hivi mnapendana hivi? Inakuwa mtihani. Sasa nachozungumza hapa kidogo, shekhe, mtalia wivu. Mara nyingi wachezaji wa mipira wanapewa dakika 90, lakini shekhe akipewa dakika 2 kaonewa sana, hususan na mimi shekhe wenyewe mzee. Sasa dakika 2 nitatoa kweli wasfu wa uzee wangu? Mimi viongozi waliotangulia kusema wameshasema vitu vizuri vya msingi. Mimi nachotaka kusema, wanandoa tusiwe na papara haraka ya kesi zetu za ndoa kuzipeleka mahakamani, kwani babu yako mzee kama mimi huwa wana busara katika ndoa. Kwa nini basi tatizo limefika ndani ya nyumba yako ya ndoa, unaacha kumpelekea babu yako ukamshauri yeye kwa nini anakaa na bibi muda mrefu? Takbir. Mimi nimeliona jambo moja, muda huo wa miaka 1970, naona mtihani huu, vijana hapo 70 wengine hawajazaliwa na washaoa washaacha. Tupo sawa sawa. Mwanandoa mmoja kijana ana umri wa miaka 18 au 19 kaoa. Baada ya kushaoa kenda na mkewe nyumbani, wamekaa kama alivyosema mheshimiwa pale akitoa mada ya uhakimu wa mahakamani, sheria za ndoa kuzivunja. Hakukaa hata hiyo miaka miwili, matatizo yamemtokea nyumbani. Nashukuru na pale amegusia na mimi naweza kugusia. Alinyimwa unyumba tu yule kijana, unyumba tu kanyimwa. Akafikiri badala ya kwenda mahakamani kupeleka kesi kwamba mimi nimenyimwa unyumba, kwanza alikwenda kwa babu yake. Ndo kama mimi hivi ambaye nimechagulia hapa, nitatoa nasaha za uzee. Alipofika pale akawa analia machozi kabisa, na kina mama mfahamu kwamba sawa,
Mzee Jabiri, tunakukatisha hapo. Mzee Jabiri, tunakukatisha hapo, dakika zako tunakuongezea kidogo sana.
mnaniongezea inshallah, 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 inshallah.
Malizia, malizia.
Jazakallah khair. Ndugu zangu akina mama, tendo hili la kitendo cha ndoa cha unyumba, Mwenyezi Mungu kakipa nguvu sana kwenu. Yawezekana mumewe ukimnyima tendo hilo ukampoteza njia akaingia hata shimoni.
Asante sana, imekaa vizuri. Ishia hapo kama kiamu.
Sawa.
Hebu endelee kumharibu. Endelee kumharibu. Ishia hapo hapo.
Sawa.
Asante sana. Asante sana Mzee Jabiri.
Sawa.
Amechangia vizuri sana. Njoo keti hapo.
Sawa.
Mzee bwana yuko vizuri sana.
Sawa.
Mzee wetu wa pili ambaye
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, mimi nitazungumzia juu ya mada ya vijana wetu wa sasa. Vijana wa sasa sehemu kubwa wamekuwa hawaambiliki. Mimi toka nimeoa mwaka 68. Mpaka leo bado ninaye mke wangu. Lakini sasa wenzetu hawa wamekuwa kidogo wapo tofauti na sisi tulivyo, kwa sababu sisi tulikuwa wakati tunachumbia, ukishachumbia hakuna kukutana mahali wewe na mkeo na mchumba wako. Wa sasa wanaendesha hivyo, wanakuja kufunga ndoa wakati wameshafanya nini? Ndoa ilishafanyika siku nyingi. Kwa hiyo hili linaleta shida kidogo, wanakuwa wameshazoeana. Vitu hivi inabidi sisi wazazi tukae chini, tufikirie, tuwalee malezi yale ambayo yanatakiwa. Zamani walikuwa wanasema wanalea kimila, lakini kumbe mila zile zilifanya watu tuishi vizuri kufikia toka hapo mpaka kufikia hivi sasa. Watoto wamekuwa sasa, kama una TV nyumbani, ukifungua TV ukimwambia hebu fungua TBC, hataki. Anataka ile anayetaka yeye kwenye viigizo, kama alivyosema msemaji wa kwanza kwamba yeye ile desturi si ya kwake, pale anaigiza tu, lakini si tabia yake. Sasa wao wamegeuza ndio tabia yao. Kwa hiyo vitu kama hivi, mtoto umpige kiboko anapokuwa anang'ang'ania vitu kama hivi. Halafu kuna kitu kingine, sisi wazazi tumekuwa kidogo ni kama tunawasikiliza watoto, kwa sababu mtoto saa zingine anakuja anasemaje, anakuja na jambo, anakuuliza, mimi nimepata mchumba Singida, eti mmeonana wapi? Ah, tumepigiana simu tu kwenye mtandao. Inakuja kweli jamani? Umemjuaje tabia yake? Ukimkatalia kuna tatizo. Kama umemkatalia ameshindwa kusikia, basi ujue huyu si mwanangu, amevunja kauli yangu. Saa zingine kama mnao majirani, unamuita mwenzenu, mwanangu amepata mchumba mahali fulani, lakini hawajaonana, hawajuani kwa sura. Ninasema hivi, nina mtu mmoja alitoka mahali akaja kijijini kwangu.
Mzee Kikoti, kuna mtu mmoja akaja kijijini. Shikilia hapo. Shikilia hapo.
Naam.
Asante sana. Mchango wako mzuri. Tunashukuru sana,
Kuu na kushukuru sana naibu kadhi mkuu wa BAKWATA Taifa, lakini Sheikh Hamisi Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa na uongozi wote kwa ujumla. Kikubwa ambacho nimekiona kwa wazungumzaji wote ambao wamezungumza na wachangiaji wote waliozungumza, la kwangu ni kwamba imekosekana, yani watu wameshindwa kufuata taratibu na maelekezo ya dini. Kama watu tungeyajua mafundisho na maelekezo ya dini yanavyotaka, basi sote tungeishi kwa amani kwenye ndoa zetu na tungekuwa wavumilivu, tungestahimili, kila mmoja angewajibika. Wote tungelikuwa tunazijua hukuku za ujaini, haki za wanandoa wawili. Mke angejua wajibu na haki zake kwa mume wake, lakini mume angejua wajibu na haki zake kwa mkewe na familia ambayo anaiongoza, na sote tungeweza kwenda sawa, tungefuata maelekezo na taratibu ya dini inavyotaka, tungeishi kwa uhuru na amani kabisa. Lakini lingine, malezi. Malezi haya yote yanapita humo humo. Wapo ambao wamelelewa katika malezi ambao kulikuwa hakuna taratibu na mfumo sahihi wa dini, haukuandaliwa kuja kuwa wake bora kama alivyosema kadhi wa mkoa huu wa Mbeya, na hawakuandaliwa wanaume kuja kuwa waume bora. Yote hayo yanapitia kwenye dini. Kwa hivyo tungepata malezi yaliyokuwa sahihi, malezi ambayo yanaendana na taratibu za dini yetu, basi maisha yetu yangekuwa ni ya murua na amani, na yale mawadda wa rahma ambayo Allah ameyazungumza ndani ya Qur'ani tungeyapata kweli kweli. Suluhisho la matatizo na migogoro hii ambayo mimi naweza nikaizungumza na nimeiona ni kwamba darsa mbalimbali zitolewe kwa wale ambao wana ndoa tarajiwa, wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa wapate darsa za maelekezo ya namna ya kwenda kuziishi ndoa zao kwa mujibu na taratibu za dini inavyotaka. Lakini pia wale wanandoa ambao tayari wamo ndani ya ndoa wapate hizi semina mbalimbali za kuhuisha hizo ndoa zao, kukumbushwa pale ambapo wameghafilika na kujisahau kwamba wanatakiwa waishije na wenzi wao. Semina hizi zikitolewa, basi maisha yatakuwa mazuri kabisa na tutaunusuru na kuuokoa umma ambao wanatuzunguka, hususan watoto ambao wanapatikana katika ndoa hizo. Asante.
hususan watoto wanaopatikana katika ndoa. Asante sana. Huyo ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mi bila kupoteza muda, elimu kwanza kwa wanandoa. Wanandoa hao wakipata elimu ya ndoa, nafikiri ndoa zao zitakuwa hazina matatizo. Wakipata elimu na kisha wakaisoma dini, ndoa zao zitakuwa hazina matatizo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia vijana akasema, oweni wanawake mnaowataka. Unaweza ukamwoa mwanamke kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa nasabu yake, lakini akasisitiza oa mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo niwaombe na vijana, na nyinyi ingieni katika dini. Asiwe mwanamke tu ndo ana dini, lakini kijana hana dini. Kwa hiyo sote wanawake, vijana wa kiume na wa kike, wote tuingie kwenye ilmu ili tuijue dini, ili tuzifate nyendo za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza tuwapongeze wale wazee wawili waliotangulia kwa michango waliotoa na akina mama waliomalizia kwa michango mizuri. Kinachoonekana hapa, tatizo la kwanza tunalolipata kwa mujibu wa michango hii ni mchakato wa kumpata mke au mume, kwa maana mchakato wa kuchumbia. Na mchakato huu kidini unatakiwa ufanywe na familia badala ya kumfanya yeye peke yake mmoja yule anayetaka kuoa ama kuolewa, kwa sababu huyu anayetaka kuoa au kuolewa ana mambo yanayomsukuma akilini juu ya kuiendea ndoa yake. Mambo haya yanaweza kumzuia asiuone ukweli ulio mbele, akaingia kwenye ndoa kwa matarajio mazuri, walhali viashiria vibaya anaviona. Kwa hivyo familia ndiyo inayotakiwa iingie kwenye mchakato, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema katika hadithi ambayo mama pale ameitaja, idha atakum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu. Katika hadithi nyingine, idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnaridhika kwa tabia yake na dini yake, yani kushika dini, basi muozesheni. Au atakayechumbia kwenu, atakapochumbia kwenu yule ambaye mnaridhika na tabia yake na dini yake, muozesheni. Kwa hivyo kilichotiliwa maanani ni tabia njema, sema maadili. Kilichotiliwa maanani ni kule kushika dini. Haya mawili ndio yanayoangaliwa kwa mwanamume anayekuja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza sifa nne ambazo huangaliwa katika kuoa. Sasa mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, mwanamke anaolewa kwa nasaba ya ukoo wake, mwanamke anaolewa kwa mali yake, mwanamke anaolewa kwa dini yake. Wako watu wanaotaka kumwoa mwanamke kwa sababu ya uzuri, ndio hiyo aliyovutiwa nao. Mwingine anamuoa mwanamke kwa sababu ya nasaba, ukoo ule uko vizuri na mimi niingie. Mwingine anamuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, katika ile staili ya Mario. Na mwingine humuoa mwanamke kwa sababu ya dini yake. Mtume akasema Shikilia huyo mwenye dini. Yule mwenye dini ndiye ambaye Mtume amesisitiza huyo ndiye afaaye. Kwa hivyo tatizo linaanzia hapa kwamba tunaacha kuangalia maadili, tunaacha kuangalia kushika dini, tunaangalia maeneo mengine. Yakiharibika tunatafuta ufumbuzi kwenye dini, wakati dini ilishatoa maelekezo ya kwanza. Kwa hivyo hapa ni mahala muhimu kwa familia kuangalia namna gani mchakato wa kumpata mwanamume au wa kumpata mwanamke kabla ya kuingia katika ndoa.
Ameshamalizia hapo hapo shehe wangu. Kishamwambia tu naam, amesimama. Huyo ndio mwenyekiti wa halmashauri taifa.
Na kwa kunirejesha, niliona nililiruka baada ya kuwa nimeliweka kama ni changamoto tunazopitia mahakamani. Mahakama ndicho kimetajwa na sheria kwamba ni chombo kitakachotoa talaka, lakini sio kwamba kimeondoa mila na vitu vingine, hasa dini ya Kiislamu ambayo mwongozo wake, mienendo yake inafata Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kitu ambacho kiko kwenye msaafu, mahakama huwa haina uwezo wa kukipindua pindua, lakini yenyewe sasa inasema hivi, kama tayari Qur'ani inataja talaka na inataja talaka tatu, kama zimeshatolewa hiyo ndoa sio ndoa tena. Lakini kama mnamalizana, hamna swala ambalo mnataka mahakama iwasaidie hapo katikati, haitaingilia na haitasema hiyo ni ndoa. Lakini kama mnataka kwa kutumia hizo hizo talaka tatu mahakama iseme lolote, mahakama itasema hii ndoa bado, ila hizo talaka tatu zitatumika kama ushahidi kwa yule aliyezitoa kwamba hii ndoa imevunjika pasipoweza kurekebishika. Kwa nini unasema hivyo? Ushahidi wangu ni kwa sababu nilishatoa talaka tatu, itatumika kama ushahidi. Ndio nilitaka niliweke wazi. Lingine, katika Qur'ani tukufu, mtoto aliyezaliwa kabla ya ndoa ya Kiislamu sio kwa kweli mtoto halali ambaye anaweza akapata chochote kwa kutumia dini ya Kiislamu. Hasa mirathi ya Kiislamu iko kwenye Qur'ani na wala haandiki mtu, labda hata kama anaandika wosia atafata Qur'ani tukufu. Sasa mahakama hapo kuna mgongano, kwa sababu sasa hivi baada ya kutokea sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ikitaja sifa na haki za watoto, ikasema sheria hii inayotaka kumnyima mtoto kwa sababu tu alizaliwa kabla ya ndoa, lakini ni yule yule baba na mama, kama alivyotoka kusema mzee hapa kwamba ni mzee fulani alisema kabisa kwamba siku hizi watu wanaonja kabla hawajaingia kwenye ndoa yenyewe. Sasa kwa Kiislamu kama mmeingia na baada, yani kabla ya kuingia mna mtoto, yule mtoto atambuliki, labda umpe kitu kinaitwa kumbequeath, yani umpe zawadi yake kama zawadi huku, ila sio baadaye wewe unaondoka baba unasema ataingia kwenye mirathi ya Kiislamu, lakini inapokuja mahakamani nasema hapana, hapa huyu mtoto kwa sheria ya ndoa na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inavunja haki za binadamu. Huo ni mgogoro na haujawa resolved, yani haujatatuliwa kati ya hiyo migongano miwili. Ndio nilitaka niliongelee tu, kama kutakuwepo mjadala mwingine, asante sana.
Asante sana, tutakukaribisha tena mambo hayo. Mheshimiwa, nadhani sasa umesikia kwamba mambo yako hivyo na mpo kwenye sheria kusherehesha hilo baadaye, na kwa kuwa amesema kuna mgongano bado unaendelea, nadhani utaendelea mpaka kiyama, tuseme inshallah. Mgongano huo kumtambua mtoto wa ndoa aingie kwenye nani, mgongano huo tunaoomba uendelee.